Jambo watazamaji wa Mafunzo New Curriculum Television. Leo hii ningependa pia kuwazungumzia ama tujaribu kuwakariria shairi chini ya mada elimu kitu muhimu. Elimu kitu muhimu. Unajua wakati huu wanafunzi wote wako nyumbani na ni katika ile hali ya kuwakumbusha kwamba licha ya kwamba wako pale nyumbani, licha ya kwamba huu ni wakati mgumu kutokana na corona COVID-19, wasiache vitabu, waendelee kufuatana na walimu wao, hasa tunapofundisha kupitia dijitali na kadhalika. Kwa hivyo ningependa ulisikilize hili shairi, kisha baadaye nitakuweza kukuuliza maswali na nitalikariri kwa mtindo wa kulia. Naanza. Tangu enzi za mababu masomo yalikuwepo, japo sio ya vitabu, vitabu havikuwepo, walisoma kwa adabu, mzaa kuwepo, soma mwana wewe soma, elimu kitu muhimu. Masomo waliyasoma, wazazi, nyanya na babu, bila kutuzwa alama, wala kupewa adhabu. Walikuwa na heshima na makuzi ya adabu. Soma mwana wewe soma, elimu kitu muhimu. Walipokuja wazungu, mambo yakabadilika, walituletea mambo kusoma na kuandika, tukajifunza Kizungu, masomo yakaboreka. Soma mwana wewe soma, elimu kitu muhimu. Sasa wafunzwa sarufi, ngeli na msamiati, pia kuchonga herufi, sayansi na hisabati, hata mambo ya usafi yazingatiwa kwa dhati. Soma mwana wewe soma, elimu kitu muhimu. Ukitupa darasani, fanya jitihada tosha, sijitie uzembeni, uzembe takupofusha. Fanya kazi kwa makini, upate jinufaisha. Soma mwana wewe soma, elimu kitu muhimu. Uketipo darasani, fanya jitihada tosha, sijitie uzembe, uzembe takupofusha. Fanya kazi kwa makini, upate jinufaisha. Soma mwana wewe soma, elimu kitu muhimu. Shukrani. Sasa basi, shairi ndilo hilo. Umesikia mwanzo wa masomo. Zamani mababu zetu na nyanya zetu pia walikuwa nasoma, lakini ile elimu haikuwa elimu ya vitabu. Walikuwa wanafundishwa adabu, walikuwa wanafundishwa kuheshimu na hali kadhalika mambo mengi. Kwa hivyo, ewe mtoto unapokaa pale nyumbani, tumesikia visa vingi.
ambavyo vinawasibu. Nasikia wengine vijana, baadhi ya vijana wameweza kujiingiza katika mienendo na huluka ambazo zifai. Tafadhali bwana, kumbuka heshima, heshima humfanya mtu awe mtu. Heshima hutofautisha mtu na mnyama. Na we mtoto unapokaa pale nyumbani na kuomba na kusii, kuwa na adabu, kuwa na heshima, kuwa na huluka ya kutamanika pale nyumbani unapokaa na wazazi, pale kwenye mtaa, pale kwenye kijiji, na bila shaka utakuwa kiongozi ama mwananchi wa kutamanika katika siku zilizo usoni. Jaribu sana kujihusisha na mambo ya vitabu. Siku hizi elimu imebadilika, kuna tumefunzwa mambo, sikia tumefunzwa mambo mengi. Elimu ambayo tumeletewa na mzungu ni elimu ya kujinufaisha. Hakikisha kila siku aishi bila wewe kushika kitabu. Jitengenezee orodha yako mwenyewe ile ya kusoma. Hakikisha kuna unapitia hisabati. Wazungu wanasema mathematics is all about practice. Fanya hesabu 2, 3, 4 hivi. Haya, andika insha. Leo kuna mtandao, unaweza ukamtumia. Unaweza kama kuna dada mkubwa, kama ni mwanafunzi wa grade ya 4, unaweza kutumia kakako ambaye ako darasa la 8 akakusaishia. Huko ndiko kunakoitwa kusoma. Kumbuka ya kwamba ukikaa bila kuifanyisha kazi akili yako, ile akili yako itaanza kufikiria mambo mabaya. Alafu tuanze kusikia mambo mengine ambayo tunasikia kutoka maeneo mbalimbali katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo hapa nitakupatia maswali machache kuhusiana na leo shairi ambalo nimelikariri, na ningependa tutaanza juma lijalo kupeana majibu. Namba 1, shairi hili ambalo nimelikariri linazungumzia kitu gani? Namba 2, anayeimba mashairi huitwa nani? 3, mstari mmoja katika kila ubeti wa shairi unaitwa nini? Na mshororo unaorudiwa rudiwa pale mwisho mwa ubeti huitwa nini? Na mwisho kabisa, anayeandika mashairi huitwa nani? Anayetunga ama kuandika mashairi anaitwa nani? Muwe na siku njema, mjilinde kutokana na janga hili la corona COVID-19. Asante, ni mwalimu wenu hadi juma lijalo. Bye bye.